Hata mamisi walikuwepo kabla ya Yesu. Kasome Isaya sura ya 3 mstari wa 16. Kwa sababu binti Sayuni wana mwendo wa maringo na shingo zilizonyoka. Hakuna misi mfupi kama mimi, tumbo na kifua hapo hapo. Mwendo wake akitembea kama guta misi. Kwa hiyo hakuna jambo jipya mpendwa, amen. Utoto utumwa, ujana maswali, uzee ugonjwa. Jana historia, leo zawadi, kesho maono. Ufupi maonyesho, urefu uumbaji. Wembamba fahari, unene kupenda. Wewe nirudi kwenye serikali na dini sio fahari wawili ambao wanaishi zizi moja. No. Serikali na dini ni watu wanaofanya jambo moja. Serikali inamhudumia mwanadamu kinafsi au kiakili na kimwili. Hawawezi kuja malaika wakaweka mabomba, hata muombe mpaka mtakufa. Lipeni kodi wawekee mabomba. Hawezi kuja malaika wakajenga umeme, omba funga mpaka mtakufa. Nguzo za umeme zitaletwa na kodi. Lipa sadaka tukujengee ufalme wa mbinguni. Kwa hiyo serikali na dini zinafanya jambo moja, linamhudumia mwanadamu huyu kimwili, kiroho na kinafsi, kwenye utatu wa mwanadamu. Waebrania sura ya 4 mstari wa 12, Biblia inaonyesha hivi. Kwa hiyo tunapozungumza habari ya afya, tunazungumza habari muhimu kwenye maisha. Hata kama unazo fedha lakini umelala ICU, hakuna maana yoyote. Mungu akupe maarifa kijana katika kila jambo. Amen. Anaandika Paulo kwa Timotheo wa pili sura ya 2 mstari wa 7, Bwana akupe akili katika mambo yote. Akili inapatikana, maarifa yanapatikana kwenye mafundisho. Anaandika Suleiman katika Mithali sura ya 16 mstari wa 16, pokea mafundisho, pokea hekima kuliko dhahabu. Anaandika Suleiman katika Mithali sura ya 3 mstari wa 13, Mithali 3:13 anasema heri mtu yule apataye hekima, heri mtu yule apataye kufahamu. Biashara yake ina faida kuliko muuza fedha, ina thamani kuliko muuza dhahabu safi. Ishukuriwe serikali inayotuweka pamoja izungumze maarifa. Haya ni maarifa, na Mungu atupe maarifa ya kukataa na kuchukia uovu, tumche Mungu. Mithali sura ya 8 mstari wa 13, Mithali 8:13, kumcha Bwana ni kuchukia uovu, kiburi na majivuno. Unasema hakuna kazi. Mungu unapozaliwa anawekeza mambo manne, anawekeza roho, akili, moyo na ari. Fanya jambo kwa ari, tumia akili muda mrefu kufikiria utafanikiwaje. Mungu amekupa akili. Akili yetu mara nyingi inatumika kuangalia bando. Sina bando, utabanduliwa bando. Tukale bata, utabatuliwa bata. Akili yako muda mwingi inafikiria nini? Daka fursa. Tatizo sio hakuna kazi, macho yako yanaona nini? Kwenye mateso yao nafanikiwa. Sasa hivi ni mkurugenzi. Sifi na jina moja Richard Hananja, na jina la pili jamii imenipa mchungaji, jina la tatu mkurugenzi. Usife kama nyau na jina moja. Hata uitwe mwimbaji binafsi, mwimba kasuda, uitwe na jina lingine, usife kama nyau. Unakufa na jina moja Richard. Maana yake nini? Ndio hata nyau ana jina la pili, paka mwizi, paka shume. Uitwe mtangazaji, mpiga picha namna hiyo, upate jina lingine Shiki Pozeo. Amen. Anapoza na ndevu zake kama